Zeti kule mpaka dakika 90. Simbilisi alikuwa kashakufa kule, ndio yeye Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ndio wale Singida anabaki kujifunga kule, ndio hiyo sio wanatoa wala yake Simbilisi ndio wanatoka ile moja moja, lakini vinginevyo aya ai bwana alikuwa kashakufa kule. Kwa unaona jinsi gani kwamba sasa siku leo pale palipomshinda yule mvulana, mimi mwanaume kazi yangu ni kurekebisha. Mimi kazi yangu mimi ni kurekebisha. Ni sasa ukaenda shambani ukakuta kuna matuta, alafu unapitisha jembe panakuwa tambalale. Kwa hiyo mimi kazi yangu mimi ni kuweka lile tambalale. Kuna kamechi moja kaka KMC akawakusanya mapato. Huyu huyu Simbilisi alicheza hapa mpaka dakika 90, ulimi huu umemtoka huu, anatoka sare hapa. Ukija kwa Azamu, Azamu mimi kwangu mimi, Azamu kwa kukuruka mpaka ulimi unamdondoka chini, mafua anamdondoka haya. Azamu tunatoka 2-2 1, 2-2 hapa. Lakini alipokwenda kukutana na yule muuza juisi mwenzie, baba we, kakari yake dude kakandwa hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi kazi yangu ni kurekebisha yale makosa. Kwa hiyo sasa hawa Singida wasichukulie mimi mtoto wa Mudi. Sisi mabingwa watarajiwa wapya tena. Ye 2000 tumetoka 2021 22, 21 22 tumeweka rekodi mpaka kina Putin wanatupongeza huko, thank you, thank you kwa ile kombe la Golden Denifu. Kwa hiyo sasa tunataka tuchukue tena kombe kwa mara nyingine, yani la Golden Denifu. Na sasa hivi nimesikia kwamba CAF wenyewe wanasema kwamba kwenye kombe lile la Afrika lile, yani shirikisho, sisi kule tayari tutakuwa mabingwa kwa sababu wameangalia kama unaenda kumtoa Mwarabu chumbani kwake ukamchukua ukamweka uani. Sasa wewe unafikiri kuna nini tena hapo? Moja kati ya watu ambao wamejaribu kupima Yanga kama inaweza kufungika au haifungiki. Tumeona juzi juzi tumecheza mechi ya shirikisho kule wapi kule na wale Waarabu Tunisia. Tumetoka siku ya Alhamisi Tunisia, tumekuja tumelalia Dubai siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa tukanyanyua moyo tukaondoka tunaifuata FK Tanzania. Tulipofika Tanzania tumefika airport tumeteremka siku ya Ijumaa. Jumapili kulikuwa kuna mechi Mwanza. Siku ya Ijumaa hiyo hiyo wachezaji wa kutoka Tanke kuangalia barabara ya Nyerere Road wametoka Terminal 3 wameingia Terminal 2, wameokota ndege mwendo Mwanza hiyo. Tumefika siku ya Ijumaa Mwanza jioni kama midday, hatujafanya press, hatujafanya mazoezi katika uwanja ule, lakini siku ya pili yake limepigwa mbungi. Alafu mbungi lenyewe basi uwanja wa mkavu baba, uwanja la kupanda mapapai. Maji humu kwenye magoti, ulimwangalia Feitoto alivyokuwa amechafuka. Soksi ya kijani lakini haikujulikana ile soksi ya njano, ya kijani, nyeusi, ni jinsi gani wachezaji walivyokomewa tope. Lakini mwisho wa siku umeona watu walivyoshinda. Tena goli lenyewe sio kusema labda la kutenga penalti baba we. Yule mtoto Clement baba alijitwisha ile ndoo ile misiri ya mbuzi. Baba, ndio pale TFF kuja kutamacha mwana mama Yanga ifungiki tena. Sasa hivi tunataka tuwapelekee mpaka barua TFF kwamba tunaomba mechi tukacheze katikati ya bahari, maana sasa hivi mpaka katikati ya bahari tunacheza sisi na tunashinda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba TFF ameichungulia Yanga hiyo, maana hii haifungiki tena. Njooni mchukue kombe lenu, kwa hiyo sisi wenyewe tuamue sasa tukalibebe au tuendelee kuliacha. Kwa hiyo huyu Singida huyu nimesikia siku kuna Brazil si wanne. Sasa leo utashuhudia pira la Paranawe na pira la Ekotide. Baba, pira la Kongo. Unajua sisi tuna Wakongo wengi. Kwa sasa leo huyu Singida tutamfungulia pira la Kikongo la Ekotide Ekotide, mopao mopao mopao, atakuwa anaburudika pale. Alafu kipindi hicho yeye atanielekea na pira lao la Kibrazili Brazili. Unajua wale wa Brazil wanapiga ile kapwela. Sasa tutashuhudia battle to battle kati ya Brazil na pira la Kongo. Bwana Mbrazil huyu Mbrazil lazima afe tatu hapa.
Leo
Nimekwambia kama Mwarabu nimemtoa nyumbani kwake nikamwambia lala nje huko. Yaani nimemchomoa mtu nyumbani kwake nikamwambia lala nje. Mpaka sasa hivi ile benchi zima la wale Waarabu. Hakuna cha mwenyekiti, balozi wala nani, wote washapagalaganyika, benchi zima limevunjika kule. Unaona mimi ni jinsi gani kwamba nimepongezwa kwa kumtoa Mwarabu. Yule Mwarabu kumtoa nyumbani kwako, hiyo ni kazi ya kiume. Na ndio maana nimekuambia sisi ni wanaume, alafu yule Simbilisi ni mvulana. Kwa hiyo unaona hata jinsi gani kwamba jana alikuwa anacheza na nani wale? Nani wale? Namungo. Kapelekwa pira korosho hapa. Nimekwambia mpaka dakika 90. Kigoli kile cha papatu papatu. Baba, bila kigoli kile cha papatu papatu cha mapema, Simbilisi hapo alikuwa anatoka sare hapa. Amekuja kukutana na timu inaoning'inia kwenye msimamo wa ligi nani wale? EF. Kapelekewa pira kimbea pira kiela, pira mpunga. Hapa mwisho wa siku ndio yeye kigoli cha jioni. Lakini vinginevyo Simbilisi mpira tuliozoea. Ni wale waliocheza na nani wale? Nani wale? Nani hawa? Nani? Mtibwa. Wachezaji wawili kwenye kikosi cha Mtibwa walikuwa hawapo. Yaani sasa uwanjani wakacheza ngapi? 11 kwa 8. Yaani mpira Simbilisi kuna mambo mawili. Wakishaona mpira mguuni umewashinda, wana mambo mawili. Wanamtumia pesa kwenye Mpesa, biashara imeisha. Ndio leo anakula tano. Vinginevyo kadi zitembee, ndio hivyo Simbilisi anashinda. Vinginevyo wamwacha acheze mpira wake. Eh bwana, Simbilisi ashinde.
Kwa sababu unajua unaposajili wachezaji unaangalia wachezaji hawa, je, kama nakubalika kweli, je, wanaitwa kwenye timu zao za taifa? Kama unavyoona mimi mpaka sasa hivi kuna wachezaji watatu washaitwa kwenye timu zao za taifa. Ukianza Bigma kaitwa kwenye timu yake ya taifa. DDR kaitwa kwenye timu yake ya taifa. Eh bwana, ukija kwa Aziz Ki kaitwa kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo jinsi gani kwamba mimi nachukua wachezaji ambao wanakubalika mpaka kwenye timu zao za vilabu vya kwenye timu za ngazi za taifa. Lakini huyu mwenzangu jana akacheza hapa, hakuna hata mchezaji hata mmoja aliyeitwa kwenye timu ya taifa. Wote tumeona wanalukaluka jana hapa, wote wameenea kwenye timu yao ile. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba, na ndio maana unakuta sasa hivi timu zao sasa hivi kwenye mechi wanapocheza, mechi inakuwa ngumu kutokana na nini? Wachezaji, huwezi kumkuta mchezaji anakunywa kahawa kavaa socks ndefu kama mimi ukaona mchezaji. Mchezaji mwangalie, je, anacheza kwenye timu ya taifa kwenye nchi ya kwao? Sio unaokota okota tu barabarani. Ndio hiyo sasa hivi inawawia lazi, ndio hiyo unakuta kiingia uwanjani mwanangu, chupili chupili sare, chupili chupili kagongwa. Unaona bana? Kwa hiyo jinsi gani kwamba ngoja tuendeleze sisi ambinteni zetu. Hata kwanza nimpige huyu kwa sababu siku ya leo nimesikia sijui Kazamu kanaongoza ligi huko. Ila nikikaangalia kale Kazamu naona kamekalia kile kigoda kwa upande hivi. Sasa ngoja mpaka saa 3. Najua pale kwenye kita alipokalia upande naenda kumpiga yebo. Baba anaenda kuongoza ligi tena. Kwa hiyo nikioshika leo usukani mimi dereva. Nawaambia bili yangu wote waliokuwepo nyuma, fungeni mikanda spidi 150. Kama hujukufunga kwenye kona bado tutakuokota nje kuna chomoka ya dirishani.
Utopolo baadaye basi.
Bana, saa 3 utasikia kitu kama hiki.